Zinakuja kuna maana kwenye makusanyiko kama haya watu watakuwa na paki ovyo ovyo tu, watakuwa na paki vitu mpaka umeona. Yaani ufi mpaka umeona. Tumtumikii Mungu kwa uaminifu kiasi hichi alafu tukamaliza tu hivi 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 tu kama walevi? Hapana. Wa kwanza. Sasa shida iko wapi? Mtu akisikia hivyo anaangalia, hivi kweli na nyumbani unga haupo hivi kweli? Ndio shida iko hapo. Kitendo cha wewe kutoka hapa kurudi nyumbani kwako ukapata habari, ni vigumu kuelewa. Ni vigumu kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo hapa katika Marko sura ya 14. Sura ya 14 hii ina jambo kubwa sana. Nataka tukaisome wote. Mstari sura ya 14 mstari wa 28 unasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Anasema hata kabla hajafufuka. Kwa hiyo lazima uamini kwamba utafufuka. Kwa hiyo ninaposema kwamba ni nani anafikiria atakuwa wa kwanza, usiweke shaka, anayefanya sio wewe. Kwa hiyo Yesu anaanza kutabiri kabla hata hajafufuka, anaambia nitawatangulia Galilaya. Kwa na wewe tamani kuwatangulia watu. Niliwaambia ilikuwa ni Jumanne moja, lazima uanze kuumba vitu. Bwana asifiwe. Mungu akafanyaje? Akasema lazima uanze kutangulia watu, uanze kushika na hela zingine. Amina. Nilikuwa nawaambia siku moja kwamba lazima uanze kutajirika ndani na kisha huo utajiri uanze kuutamka nje.